What's the silliest or weirdest thing that made you stop dating someone?
The serious.
Yaani kitu tu cha kijinga sana kilifanya uache kudate mtu.
Si unajua kuwa fix.
Mi so far mi nimekuwa kwa relationship moja
Ukishakuwa moment na yeye hata ikuwa
Ah,
na sijapata reason ya kufanya.
toka uanze.
na mwenye mmeachana
Ama yule mwenye ulikuwa unadai alafu ukaacha tu, mbona uliacha?
Oh, juu niliona tu iwezi.
na huyu mliachana mbona?
Si unaboeka.
Ai.
Sasa hiyo ni siri. Anaboekaje? Unaboekaje?
Boeka lazima.
Kwani uko unampenda?
Hata unasema nini mjamaa?
Ati aliachana na manzi tu juu aliboeka.
Nasikia kiu bana.
Ama anapata alikubona
Alikubo nini? Alikuwa anakujia do ama ilikuwa aje ama
Ah, mi niko poa, niko poa.
yani baridi.
alikuja akapata accident akakaa vibaya.
Eh, nini? What made you get bored?
Very healthy.
Yaani ile tu kosana kosana tu hiyo.
Kosana ufala.
Za ufala.
Semeka situation gani? Tupatie tu sample tuone.
Like unapata na sasa kama unapata like in a situation like unamwambia kwa unaenda exam room na simu umeweka off.
Oh, akikukosa analeta mambo.
Au pigia na kupata uko off. Na maybe huko umemwambia kwa umeenda exam.
Oh,
Sasa shida ni gani?
Sasa ile
then ana
Information.
Sasa ukimpigia unamwambia, "Babe, by the way, I'm very sorry.
Information.
sasa si ni hivyo hiyo kasirika kasirika ondoa.
Nilikuwa kwa Sitakuwa, kwani kuna mahali utapata mtu akasiriki?
Sitakuwa hawezi pata mtu akasirika.
Mimi
Wewe nikuulize, saa hii demu yako akikupigia kwa akose kuambia umeenda exam room. Ama aende mahali tu busy yenye hahitaji simu, simu izimike. Umpigie umpate amezima simu 3 hours. What will come into your mind? Anakuliwa, si ndio? Ah, tuko realistic.
sawa, sawa.
Yeah, that's
Eh, utafikiri anakuliwa. Hiyo ina leading to nini umekasirika? Si ndio? Akishika simu utajam. Makosa ni ya nani? Ni yake ama ni yako?
Haya na makosa maybe mimi ndo naweza kuwa na.
Hakuna, hata kwa mjinga. Kwa nini alizima simu?
Si umesema kama simu ilizima.
Eh, lakini nakwambia at first uko umekasirika. Hadi ile time atakuelezea. Lakini makosa si yako ati umekasirika, makosa ni yake. Umekasirika kwa sababu unashangaa. Kwa nini ulizima simu na hukusema? Sasa unafaa umwambie vitu zenye wewe unatakanga, unamwambia, "By the way, babe, mimi natakanga hivi.
mm,
Nataka ikifika mahali ambapo unaenda mahali unajua itahitaji no phone ni nini, ni text. And by the way, nitakuwa offline kidogo, nafanya kitu fulani fulani fulani." Communication. Sasa inakuwa easy.
The silliest reason mwai kosana na dem.
Dem
yeah.
Udem alikuwa anagonga mayai tatu
umekosana naye reason umekosana na nini?
Akiingia keja.
akiingia kijani. Unagongaje mayai tatu?
Mahitaji watu wake. Anakula hivyo hata hiki nyanya ama kitunguu.
Hai.
Lakini
Ana kata tu hivyo.
Mimi nilikuwa na expect agonge saba.
Hai.
acha sasa bana.
Uko na pesa.
Unaona na vicha game.
Uko na pesa.
Unaona na vicha game.
Ah, mimi kusema kweli.
Unaona vicha game. Ama demu kula. Ama demu kula.
Maybe ako na allergy ya mayai.
Eh?
Hata.
Uwe azi mbona kuja hapo agonge tatu?
Hafai kupitisha tatu.
Tugonge mbili
Mbona agonge tatu?
Mi hata nilikuwa nadhani unasema tatu ni mengi bana.
Azi.
Ama juu unaona tatu ni mingi na wewe umebeba mbili.
Anafanya gonge mingi, at least ananyisha kwa real. Unajua tena demu akikuja kwa keja alafu akuja kwa keja alafu sema akuja kwa keja alafu ashute.
Lakini yuko real. Kwa nini agonge mayai tatu na naona yenyewe zile zimebakia ni saba?
Unaona?
Kwa nini agonge tatu na naona zimebakia ni saba?
Ah, si mimi nakuwa kingi hapo kakri.
Ama tuseme hata uko na crate. Tuseme hata uko na crate. Kwa nini agonge zote tatu?
Au unajua shida ni anamaliza hiyo tatu na bado unaona ni kaja shiba, unaona?
Sasa wewe kwani alikuwa amekuja kushiba?
Yaani hey, mazee, anafaa tu feel home.
Alikuwa amekaa mkushikilia apitishe time. Hapana.
Today waje shoot in my presence.
Hapana, wewe nimekuja kurealize uko na mchezo.
Eh, si msho tu mwambie bana.
Eh.
Mazee mi hakukuwa real.
Wewe ni pesa inakusumbua.
Hakukuwa real jo.
Pesa inakusumbua.
So
Hiyo dem nilifind yuko real man.
unajua like
Lakini kwa comrade asifanye hivyo.
Mimi hapo ni
Kwa comrade atuingie kuongea mayai tano.
Yeah.
umeoverdo.
Eh.
Hapo umeoverdo.
Sasa ni aje?
Hapo unakumbuka akiongea amegonga saba za siku tatu.
Huyo dem hakuwa real.
mbona unataka ashute?
Kama
Eh?
Unajua kuna watu hawadai hivyo,
unawatchingi comedy, unajua
Ati?
wanaona kushuta is too bad, it's
Ati kushuta?
Hapana, hiyo inamaanisha ako free na wewe.
too bad.
Free.
free yako free.
You need to expose her natural self.
Si it's a natural process, bro.
So pia wewe unaweza shuta mbele yake.
Unasikizia vile ndani.
Si ni natural.
Ai ai ai.
Sasa niko na bloating juice, siwezi shuta mbele yake.
Eh, man. So unaenda tu msalani bana.
Sasa mimi nikaje sasa ndo sasa nikaenda choma na 55.
Ati unaenda
Look at this person.
kwani wewe ukitaka kushuta unaenda kwa choo?
Manze,
Ama unajifanya unatoka nje.
Acha ujinga,
Unajua peke yako nina choo.
hakukuangi na watu, hakukuangi na watu.
unajifanya robot hapa hivi.
Lakini musema hiyo dem kushuta mbele, like kushuta mbele ya dem
Haku-
Haya, mko nyoa wawili hiyo ni sawa.
na taya, kuna vile unafaa hold pia wewe like
Uhold.
Awe acha.
yeah.
Ublot.
Sasa block
Sasa uharibike tumbo, uharibike tumbo hadi mtu hapo.
Yeah.
Acha.
Utaharibika.
Ndio najua.
Hiyo si respect.
Utakaza ya kwanza, ukaza ya pili.
Hiyo si respect, mtu wangu.
Utaharibika tumbo.
Hiyo si respect.
Hebu sasa hebu acha nini niwaulize. Kunyamba mbele ya demu yako it's free.
Ai.
Is it good?
Hiyo ni kukuwa free.
Oh, me personally.
Hakuna story ya good ama not good. Wacha nikwambie.
Haifai kukuwa good ama not good.
Juu mi personally mi na feel uncomfortable nikinyamba mbele.
Hapo hakuna debate kama good not good. Farting is natural. Farting.
Mbona una feel uncomfortable?
Ina depend, naweza nyamba ruku.
So sasa unafunga mapua kinyamba.
Hiyo ni unajua mnyambo yangu hizi ni affect na sikizia juu ni mnyambo yangu.
Ah, jamani. Mtaka sikizia mnyamba.
Manze.
Wewe unapoangalia mentally ill, mentally ill. Aje, aje.
Lazima utasikizia mnyambo yako.
Aje.
Kwani haitanuka?
Aje.
Haitanuka.
Aje usikizie. Unajua kusikizia?
Haitanuka.
Unajua kusikizia ni kufanya hivi.
Haitanuka.
Unajua kusikizia? Kusikizia ni kusniff. Unasikizia? Acha. Acha. Inafaa kupata by surprise. Inafaa kujoka ni wewe umeshuta. Inafaa kupata by surprise. Useme ai. Unaona nimenyamba hapa hivi.
Wacha nikwambie, hawezi nyambo ukose kujua juu utainua matako side moja.
Ai.
Si must uinue.
Sema marada zingine jo.
Ama ukinyamba unafanyanga.
Na huyu jamaa alijiintroduce.
Mimi shtukia.
Leo. Kwani lazima usonge hivi?
Upatangu umeinua.
Mimi najisikia.
Juu mimi najua ukiketi haiwezi toka.
Inatoa.
Lazima uinue kiasi.
Hakuna.
Nyinyi wale mnajiarianga ama mnapata spark za macho kwa nini zenyu.
Acha,
Hakuna. Hakuna.
Tulia, tulia, manze.
Huwa anaanza kwa emotional.
Tulia, tulia.
Si lazima uinue, si lazima uinue.
Mimi nako emotional. Inua ndio itoke na form.
Acha nikuulize kitu moja. Acha nikuulize kitu moja. Sasa kila time ukitaka kunyamba ni wakati wako.
Si unainua tu kiasi tu.
Sasa kila time haijaitoka kama hujainua.
Si kila time unapoinua itoki.
acha.
Ya fala.
Manze.
Na si umeketi, umecompress.
Unakalianga unakalianga kichwa ngumu aje.
Hakuna.
Una
Sasa unafikiriaje kama mtu ametoka nini juzi? Watu umetoka kama siku.
Siko na kinini kitu hapo hivi. Una assume ni kaa kiti inaingia huko na nini hapo.
Inafunga.
Unaioneanga aje?
Sasa nikuulize bado ukikaa, cheki ukikaa
Jibu hiyo swali.
Ah, yeah.
utakata hiyo spread inafinya all.
Hiyo space unaionea. Juu mimi sisemi story yako.
This person
I'm telling you the real.
Yeah, delusional.
Lazima uinue matako na side moja.
illusion.
Hata kama utainua sana, unainua tu.
Delusional.
You make the space.
Tulikuwa wapi?
Ndio kasikie.
Tulikuwa wapi? Ndio kasikizie huyu nimeona mention yake.
Na mimi nasema huyu shauri za kuwa si hapo real na mimi.
Hakuwa serious.
Alikuwa na behave ideal. Na mimi sitaki hivyo.
Oh.
Mimi nataka mtu mreal.
Bila kelele.
Kula shiba. Hara.
Kuna
Ah.
these are compound.
Yeah, yako.
Si kama anahara anahara. Kwani iko nini?
Sasa tuacha
Sasa kihara anaenda choo anaimwaga kiasi kiasi ati ndio nisisikie.
lakini mimi issue yangu. So sikiza, issue yangu ni
Hiyo ni gani je?
mimi sina issue ya kigongo mayai tatu ama nne. Issue yangu ni anafaa ajue budget. Anafaa ajue. Kuna ile time mtu anakuanga financially okay, which is now where we are normally, lakini tunasema kuna ile time una feeling kuna ile time unafikanga huko financially okay.
Mungu anasaidia.
Kuna challenges za maisha.
Yeah. Correct.
Maisha once in a while uko up, saa zingine uko down. Ile time uko down usigonge tano. Anafaa ajue umepiga budget mbili mbili per day kama dosi ya dawa. Akigonga tano ameharibu budget. Siku tatu utalala njaa, utaendaje?
Mm.
Na hata kwa kwake kikula mahamri. Unaona?
Mm. Hebu
So budget pia ni concern.
Anafaa angalie pia budget ya comrade.
sasa wewe tuambie kitu ya kijinga sana ilifanya uache kudate dem.
Kuja kula shule.
Ai!
Uachane na dem.
Ah, sasa kwanza niko point in life I'm in love. Hiyo ishi. Ile ambia ishi, hiyo ishi, hiyo ishi.
We are sorry, we are sorry. We are sorry.
Yeah.
Haya, first back then when I was young and stupid.
Yeah.
Manzi, mambo ilikuwa moto. Kitu ya kijinga.
Yeah.
Ilikuwa moto. Sasa kuna hii time fulani mimi nimeingia pale pande za Juja Road. Msichana alikuwa anatoka. Unajua ile time ulikuwa na dating wasichana wa high school mnapatana shule, anakwambia mimi naishi past Kiambu. Mimi sikuwa najua Kiambu ni Ishagi hivyo. Naishi past Kiambu kidogo. Akamwambia tupatane town. Hey. Nilikuwa nimengojea dem hapo archives. Ushaona dem from afar. Ukaanza kupanga divorce words.
Yeah.
Alikama amefunga bandana.
Oh.
Akona rose sijui nini. Ai!
Yeah.
Dance.
Rose.
Ulipata mganga.
Hey, gangster.
Sasa corona shangaa. Now who's this? So dress code, in short dress code. Ule dem, ile kitu kijinga sana nimeacha dem ni dress code.
Oh.
Alikuja amevaa vitu zingine mtu wangu.
Zile ziva hivi saa hii.
Eh,
Ilifanya nikakaa ni kama tumerudi kule kwa Masaini shuka shuka.
Ulisha nguvu kwa magoti.
Ai, yaani unashangaa unatembeaje nayo town.
manze.
Unakaa ni kama wewe ni Wakanda forever.
Eh.
Hadi wale mademu ulikuwa ex wako watakudharau.
Ai bana.
Eh,
You moved from us to her.
Unaona ile hadi ex wako anasema ah, endelea endelea.
Ndio maana I knew.
Ex wako akikuona na dem anasikia wivu.
Anasikia nyewe. Huyu dem bana. So mjamaa kama amefunga mabandana, amevaa vitu zingine manzee. Hey, lakini yenyewe Supra, unakumbuka Supra?
yeah.
Zile mastra
Alikuwa ile kubwa. Amepiga Supra na short. Ai, nilikasirika.
Ah, alikuwa tomboy.
mimi wachana na yeye. Msanii huyo.
Alikuwa tomboy.
Mimi hata siwezi sema alikuwa nini. Mimi nasema tu alikuwa warrior.
Huyo ni mganga.
Nasema alikuwa mwanajeshi. Alikuwa mwanajeshi.
Eh, manze. Eh,
Ule roho ningetembea naye town angeniuliza kwani umehandwa?
eh, eh, manze.
Huyo ni mganga.
Male kuliendaje bana pale kwa ile ndoa yako? Ama ushaongea?
Shaongea.
Ale anasema ati dem alikuwa anamfrustrate.
Ai, stress.
Ati wanakosana ufala ufala.
Na huyu kijana
Bomali, hebu tuambie.
Tuambie manze.
Mi actually nimechapwa na mama dem.
umechapo chapo mama ya dem.
Na nimosha vyombo.
Umechapwa na mama ya dem na ukosha vyombo.
Tukaachana.
Ile chika nini?
Post marriage.
Hebu nimepotea, ulichapwa
Mpe shuka huyu Joy.
Peana story yote.
Chapwa.
Tena story yote kuliendaje?
Peana pole pole bana.
Me actually, the girl was so pretty. Siwezi deny.
Demu alikuwa mrembo.
Alikuwa mrembo, but issue ilikuwa mama.
Mashallah. Mama yake ndo noma.
mama yake.
Mama yake ni noma.
Kwani ulikuwa unadate mama yake ama demu?
Sasa mama yake nikiwa tu na yeye, unajua bado ni mtoto wake.
Okay, yao.
So nilipatikana kwa keja yao.
Unaendaje kwa kijadi?
Never ever as a man. Aya, endelea.
Abomination.
That time I was stupid.
Abomination.
Sikuwa najua.
Yeah, you are full.
I was a fool.
Eh, so
So actually tulikuwa tumeprepare ka kitu.
What has embrace.
Tulikuwa tumeprepare kakuku hivyo. In fact ilikuwa chakula yao usiku alikuwa amepika. So ilikuwa kakuku tukawarm.
So nyinyi mliwoma.
eh,
So at the moment you enjoy the meal, loving.
Yaani wewe unakula sikukuu ya mama amesema atakula sapa. Utakuja kumwambia.
Actually, mama kumbe alikuwa amehesabu hiyo chakula ndio ya usiku.
eh,
So ako hapo kidogo anapata kijana amerithi kwake kama ni kwake.
eh, eh,
So what happened? Ilikuwa vita.
akakuchangamkia.
Alinichangamkia, siwezi kataa.
Eh.
Makofi makofi.
Na nikaosha vyombo. In fact hadi nilitolewa vyombo ziko kwa cupboard safi.
Safi.
Nikaekewa tena hapo kwa sink niliosha.
Eh, na dema hakukusaidia, alikuwa tu eh,
Actually, mdem design alikuwa amechapwa.
ah,
Ilibidi atulie tu kwa kiti alie. So me, I was the person who was washing the dishes.
Alichapwa serious serious. Mlikuwa mnachapwa na nini?
Alichapwa serious.
eh,
Na mimi nilichapwa mabare, mdem sasa ndo alikuwa anapigwa na mwiko, the kachapati thing.
eh, manze.
So that's one of the ujinga thing nishaifanya.
Mlikuwa what age?
Nilikuwa small, nilikuwa mdogo.
Sasa ikabidi uachane na ushauri ma.
Kutana na huyo shauri na ikakuwa case closed.
Eh, bwana.
Na wewe msanii.
Mi the serious thing imefanya niachane na kudate dem nini. Kulikuwa na huyu dem fulani ni kitambo kidogo eh. That was alafu huyu dem siku moja nikaamua hivi vipi bana, wacha niongee naye, sababu tayari nilikuwa najua like, so si nikaenda kuongea naye, nikaanza tu kumchapia vibe hapo like nasikia yani
Mistari mistari hapa na pale. Chapo. Naona unaweza kuwa mtu wangu kunipicha kwa chapo.
manze, so si nilimzungumzia kitu chenye anapenda, so aka open up, unapata, unajua mtu akipenda kitu anazungumza sana, so the girl akaanza kuongea, anasema vile anapenda nini this thing,
Shori, the shori for chapo.
Miti miti.
ninachapa manze, nasikia vile anabonga, mi tu kitu ilini turn off vile tu alikuwa anaongea like
Aje. Alikuwa anaongea ni kama toa wale majapanese wa Korea.
No, like alikuwa anaongea chap chap, haraka haraka.
Sasa wewe unakuwa slowlana alafu unaekelea demu.
Mi tu hapana, mi si ati mimi ni solana
Ndio mzee kuongea pole pole unapata mtu anajua kuongea.
like huyu dem kitu tu kuhusu vile alikuwa anaongea ilini turn off.
Zilolana
Siwezi sema ni haraka ama nini, but yeah, that's the serious thing, vile tu alikuwa anaongea.
I pity you brother.
you will not meet nice people.
Haya.
Sasa wewe unaongea polepole, unataka mtu anaongea polepole. Nyumbani si mtakuwa mnasema sentence moja mnalala.
Haya, nasema Sikupenda vile anaongea hivyo tu. Yeah.
Ah.
Sikupenda vile anaongea.
Ni fiti, ni fiti.
Yeah, wewe.
Kuongea.
Kuongea.
See, ndio maana it's the silliest thing that made me stop.
Ulimwekelea lakini ni sawa.
Okay, kweli.
Unajua?
Otherwise, manze, it has been Pointblack, manze. Back to the days, back to the place. Manze, the home of good vibes, good stories and what's trending. Manze, tukuja hapo kwa comments tuambie wewe ulionaje? Nini wewe ulifanya ukaacha dem? Ni maneno yake aliongea ama vile alikuwa amevaa ama alikupatia immense pressure manze ikakupeleka to that point ama ulipigwa na mother in law? Tuambie pale.
Yeah.
Manze.
Otherwise, it's been a wrap.
It's been a wrap, manze. Pointblack.
Woza.
Get busy living.
Mambo.
What's up?